Hapa mkoani Mara katika wilaya ya Rorya, kampeni ya tohara bado inaendelea kwa vijana kuanzia miaka 15 na watu wazima.
Hapa Rorya watu wengi hawajafanya tohara, lakini inatakiwa tohara ifanyike kwa njia ya kujificha, sio ya kuweka wazi, hawatakuja. Ukiweka hivi uwanjani hawatakuja, lakini kama mtakuwa na nafasi ya kuweka sehemu ya asili, watu watafanya tohara. Wengi hawajafanya tohara hapa Rorya.
Sisi Wajaluo tumetokea mbali tukapitia Kenya. Sasa walipokuwa sasa wanakuja sasa kuingia katika nchi hiyo ya Tanzania, sasa kulikuwepo vita, hawakuruhusiwa kuingia kwa urahisi. Sasa wakashawishiwa kwamba waende wakatairiwe. Sasa wakati wametairiwa sasa, wanaume wote wakiwa sasa hawajiwezi kupambana, sasa maadui wakawaingilia wakawaua. Sasa baada ya hapo ndo wakasema kwamba tohara hii ni mbaya, hatuwezi fanya nini, hatuwezi tukatairiwa, vijana wa kiume hawezi sasa kutairiwa tena.
Kwa hiyo ndugu zangu wana Rorya, swala la tohara si swala la aibu. Swala la tohara ni swala la kutembea kifua mbele.
Kuna changamoto ya namna ya kuifikia jamii katika hii huduma kwa sababu mwitikio bado ni mdogo. Sisi kama Amref tunafanya jitihada ili kuweza kuifikia jamii kwa maana ya hamasa. Tuna magari ambayo yanazunguka, yanatoa matangazo, yanaihamasisha jamii na kuwaelekeza vituo ambako tunatolea huduma. Lakini sambamba na hilo, tuna gari letu ambalo linatoa huduma kwa njia ya mkoba. Wananchi ambao wanakaa mbali na vituo vya kutolea huduma, gari linaweza kuwafikia na kuwapa huduma.